Sana eh. Kwanza awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama hapa. Pili, tumejiandaa vizuri, tumejiandaa vya kutosha. Tunajua tunacheza na timu kubwa, tunaheshimu Simba, lakini na sisi pia tuna jambo letu tunataka kutimiza katika mechi ya kesho eh. So kimaandalizi tumemaliza maandalizi yetu yote asilimia 95 na tunachosubiria tu ni mechi kesho. Kweli ndio wana benchi mpya na tumeona kazi ambao wameifanya katika mechi tatu nne zile wametoka kucheza katika mashindano ya Mapinduzi kule. Naamini utakuwa ni mchezo tofauti kidogo kutokana na approach ile sisi tumekuwa tunacheza nayo, manake pia wao Simba wamebadilika kwa mambo mawili matatu ya kiufundi. So tunatarajia kwamba na sisi tumekuja na mbinu mpya ya kutizama vile tunaweza cheza na wao na tukapata matokeo mema katika mechi ya kesho.
Swali kwa
Ni kweli unavyosema, mechi ya JKT ilikuwa ina taswira tofauti kabisa, na naamini mechi ya Simba pia ni tofauti kabisa. Mapungufu ambayo tulikuwa nayo katika hali ya ushambulizi tusharekebisha, na naamini kesho ukija utaona kitu jambo tofauti kabisa katika mechi yetu na Simba. Mia mia kwa mia yapo.
Unakwenda kucheza na wachezaji ambao wana quality kubwa na wachezaji ambao wanaweza kutumia nafasi chache ambazo maybe zinatengenezwa katika mchezo. Je, tutegemee nini kuelekea katika mchezo huo, ubora wako na nguvu yako katika mchezo huo?
Kikweli hata sisi wachezaji wetu wana quality, ni kuwaimarisha tu na kuwapatia motisha, manake mpira uko uwanjani unadunda. So naamini kwamba itakuwa ni mechi mzuri, itakuwa ni mechi mzuri kwetu.
Swali kwa mwalimu.
Simba sio rahisi, licha ya kwamba wana matatizo ama hawana matatizo, ni timu kama nyingine ya Premier League eh. Kwa hivyo tunawachukulia na heshima yao, sisi kuna tafuta point tatu. So mbinu yetu, kazi yetu ya kesho ni mbinu yetu ya kutafuta point tatu tu. Wanayopitia kwetu hayatuhusu sana.
Swali kwa mwalimu.
Kuwapatia motisha vile unavyosema, watu wakikutana na Simba, Yanga, Azamu, wachezaji kidogo waongeza taswira yao ya kucheza. Naamini pia wetu watafanya hivyo hivyo kesho na watatupatia mwelekeo mzuri zaidi kuliko ile tunayotarajia.
Labda mwalimu,
Ni kuwakanya wachezaji wangu tuwe tuna discipline, tuwe na nidhamu nzuri wakati wa mpira na bila mpira, na mengine yote yatatokea huko itakuwa ni juhudi yao wenyewe uwanjani.
nikushukuru sana mwalimu.
Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Lone Evodi Liawatwa, kapteni wa Mtibwa Sugar. Sisi tuna morali kupitia kwenye mchezo wa kesho, tumejiandaa vizuri kutokana na maelekezo kuelekeza, na mimi nitawafanyia kazi mechi ya kesho.
Swali kwa mchezaji kuelekea mchezo wa kesho na timu ambazo zinafanya vizuri, timu ambayo imepoteza mchezo wake wa mwisho na nyinyi mchezo wenu wa mwisho imedraw, morali ya nyinyi wachezaji ikoje kuelekea mchezo wa kesho?
Morali kwa wachezaji ipo juu. Kikubwa tunashukuru Mungu tumefika Dar es Salaam salama, hamna majeruhi yoyote, ila morali ipo juu ya mchezo wa kesho.
Labda nyinyi kama wachezaji mnaambiana maneno gani mnapokwenda kucheza mechi za namna hii? Labda timu mechi kama dhidi ya Simba mnakuwa mnaambia nini nyinyi wachezaji?
Yaani kikubwa ni morali tu kuelekea mchezo wa kesho, hamna kingine, na kufuata maelekezo tu ya mwalimu.
Haruni, katika michezo ambayo mmekuwa mkicheza na Simba, pia michezo ikiwa na inatoa magoli mengi. Mfano, mara mwisho kukutana na Simba, mchezo wa kwanza uliisha 4-2, wa pili ukaisha 2-2. Na msimu huu tumeona Simba pia akiwa na mafanikio sana kufunga magoli kwenye michezo yao. Tofauti na mchezo uliopita walipoteza 2-2. Ninyi kama walinzi na mmejiandaje kutokana na
Tumelifanyia kazi hilo, walimu wenyewe waliliona, walifanyia kazi na wakatugia maelekezo, na sisi naamini tutafanya vizuri mechi ya kesho kama safu ya ulinzi.
Labda neno lolote kwa mashabiki na uongozi wa Mtibwa kuelekea mchezo hapo kesho dhidi ya Simba.
Kikubwa mashabiki tujitokeze kwa wingi, sitapambana kadri ya uwezo wetu, na mashabiki wajitokeze kwa wingi, tutafanya vizuri.
Shukrani sana Haruna.
Asante.
Kila.